Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, mtandaoni mambo yamekuwa ni mengi mpaka kila mmoja anajiuliza vipi tena, hii ni kweli, hii ni live ama ni jambo gani ambalo lina happen, linajitokeza kuhusiana na kile ambacho tunakiita Freemasons. Kuna taarifa ambazo zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii eti waliomchukua Steven Kanumba ndo wale wale pia ambao wamehusika kumchukua Seth Bosco. Hakuna aliye confirm, lakini tetesi kama nilivyoeleza, lakini mimi imenibidi nije tu kuweza kuwa inform namna ambavyo kifo cha Kanumba pamoja na kifo cha Seth Bosco kiliweza kujitokeza. Kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba Steven Kanumba alifariki mnamo tarehe 7 ya siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi, na ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo ilikuwa ni jioni kabisa kuitafuta siku ya Jumamosi. Sasa ya story ilianzia hapo, kila mmoja akawa anajiuliza kwa nini hii imehappen kwenye ule mfumo, lakini kwa mwanzoni hakuna ambaye aliweza kuipa nguvu kwa sababu ni kawaida, kwa sababu hata kama mtu angefariki tofauti na hiyo siku, still bado watu wangeweza kujiuliza maswali mengine mengi tu kuhusiana na hiyo tarehe pamoja na hiyo siku. Lakini kwa bahati nzuri, wakati HBTV tunafanya exclusive interview na mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba, namzungumzia bibi yetu ambaye pia ni moja kati ya waigizaji wa tasnia hii ya filamu nchini Tanzania, aliweza kufunguka akasema amepokea malalamiko mengi pamoja na maswali mengi kutoka kwa watu, lakini pia wengine alikuwa anawasikia wanazungumza kwa chini chini ya kwamba kwa nini Kanumba alifariki tarehe 7 ya siku ya Ijumaa kuelekea siku ya Jumamosi, lakini pia kwa nini Seth Bosco alifariki mnamo tarehe 7 ya siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi. Wote walifariki tarehe moja, walifariki siku moja, lakini pia masaa ambayo yalikuwa yanakaribiana. Kwa upande wa Steven Kanumba ilikuwa ni majira mwanzoni, taarifa ambavyo tulikuwa tumezipokea alikuwa anasema ni kwa majira kuanzia saa 2 mpaka saa 8, lakini taarifa zilivyokuwa zinazidi kutolewa zaidi na wanafamilia ilikuwa tofauti, japo ilikuwa inaitafuta jioni. Kwa upande pia wa Seth Bosco ilikuwa ni majira ya usiku. Taarifa inasema kwamba ameanza kubadilika majira kuanzia hayo hayo saa 12 kuelekea saa 2, saa 3, saa 4 hapo katikati, lakini kwa mjibu wa taarifa ambazo nilizipokea ni kwamba alibadilika majira kama hayo, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wakabahatika pia kuweza kumchukua na kumpeleka hospitali ambapo kwa bahati mbaya umauti uliweza kumpata majira ya saa 6 za usiku. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wanajaribu kuhusisha hivi vitu viwili, wa kwanza ikiwa ni majira ya usiku pia, lakini pia wa pili ikiwa ni majira ya usiku, mbaya zaidi ikiwa ni tarehe 1, mbaya zaidi ikiwa ni siku moja, lakini pia mbaya kuliko ikiwa ni majira yote ya masaa ambayo yalikuwa yanakaribiana. Maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, lakini has_billion kazi yangu ilikuwa ni kuinform ya kwamba Seth Bosco alifariki mnamo tarehe 7 siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi, lakini pia kwa upande wa Steven Kanumba the same, mnamo tarehe 7 siku ilikuwa ni ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi. Majira pia yalikuwa yanakaribiana, masuala ya Freemason na mambo mengine hayo nadhani tuachie mitandaoni. Una maoni gani juu ya hilo? Lakini pia unahisi ni kwa nini watu wanajaribu kuzungumza kuhusiana na hilo? Unaweza ukatuachia comment and has_billion, nitahakikisha pia nime like, nime share, lakini pia nimejumuika na conversation ambayo itakuwa inaendelea kupitia hapa ndani ya HB TV. Miss Billion behind this information has_billion, nimewasogezea story kamili. I'm out.
Na kama Mungu atapenda itakuwa ni Kinondoni. Lakini baada ya kamati kukaa na wanafamilia, wakina mama tusikizane huko. Tusikizane. Mimi situmii mic, natumia sauti yangu. Baada ya kukaa na familia na wanandugu, tunahitaji bajeti yetu tumeangalia roughly, sababu tukaa na chama cha waigizaji cha Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Kinondoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.